Sasa ndugu yangu, na hebu kaa na mic. Ukristo ilitoka wapi? Ili mimi nisipotee na wewe usipotee, tujifunze kwa Yesu. Ukristo ilitoka wapi?
Niambie.
Oh, hujui, mpe mic yule. 11:25 Matendo.
Haya, 11:25 Matendo ni ya Mitume. Aya 25 inasema hivi: kisha akatoka akaenda Tarso.
Twende baba. Kisha akatoka, sikiza kwanza. Huyu ni
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
huyu ni kama hayuko. Hebu mpe mic yule mwingine. Mpe huyu Masai tumfundishe kupitia huyu Masai.
Haya, hiyo saa tutatengeneza Masai, mayai yatauzwa.
Masai, pokea mic. Masai. Masai, kwani umebakisha mayai mangapi? Mimi nanunua yote. Umebakisha mayai ngapi?
Ah,
Hebu mpe huyu mwenye shati blue, huyu karibu yako, anaelewa vizuri. Ai. Mbona Wakristo wako hivi? Ndugu yangu, wewe unamfuata Yesu.
eh, kabisa.
Yesu alikuwa miaka 30 hapa duniani, miaka 33. Sawa ndugu yangu? Wewe unaenda Katoliki, sawa?
Eh.
Na Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
Yesu hakuwa na kanisa.
Hakuwa na kanisa, alikuwa na nini?
Alikuja kuchukua ule mtu atakubali injili ya Mungu. Eh,
Oh, kumbe amekuja kuchukua wale watu watamkubali yeye. Sawa ndugu yangu?
eh, eh,
Na wewe umemkubali. Na wewe unaenda kanisani.
eh.
Na Yesu nyumba yake hujui.
Eh?
Ile nyumba Yesu alikuwa anaabudu hujui.
Nyumba yote mahali popote
Yoyote alikuwa anaingia. Hata kibanda ya mboga.
wanakubali Mungu, hiyo ni nyumba ya Yesu.
Kati ya wewe na mimi na Biblia, nani msema kweli?
Biblia.
Msema kweli Biblia ikituambia Yesu alikuwa anaenda kanisani, mimi na wewe tuende wapi?
Eh?
Mimi na wewe tuende wapi? Yesu, Biblia ikituambia Bwana Yesu alikuwa anaingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Eh.
Biblia ikituambia Bwana Yesu alikuwa anaingia kanisani, mimi na wewe tuingie kanisani, sawa?
Eh. Lakini
Mambo ya lakini baadaye. Uliniambia Biblia ndio msema kweli?
nimesema kweli,
Na mimi najua Biblia ni msema kweli.
lakini bado ukisoma bado Qurani bado nimesema kweli,
Sijakataa. Wewe unaamini Qur'ani ama Biblia?
sababu Biblia inatumikaga na watu wa kanisa.
Oh.
Qurani msikitini.
Watu wa msikitini.
Obvious hawezi sema msikitini na ni Biblia.
Asante sana. Kama ni Biblia, ukasema Biblia ni msema kweli?
Eh.
Biblia msema kweli ikituambia Bwana Yesu ameingia kibanda ya mboga akaabudu, mimi nawe tuingie wapi?
Ah, si hivyo. Si hivyo.
Si hivyo?
Eh.
Unampenda Bwana Yesu?
Kabisa.
Mimi naona unamkataa Bwana Yesu.
Ah, mimi nampenda.
Umpendi?
Nampenda.
Unampenda kweli?
Eh.
Asante sana. Mpe mic yule.
Sa kwa
Ulisema Bwana Yesu alikuwa anatembea tembea kila mahali.
si kwa mfano tuko hapa, haimaanishi ni mosque ama ni kanisa.
Hii kwa Biblia, hii mkusanyiko wa watu ni kanisa kwa Biblia.
Lakini si kanisa. Lakini ile kitu naongea Mungu anaweza tuunganisha.
Sijakataa.
Haimaanishi ni kanisa.
Ya Mungu mimi na wewe hatuwezi.
Same Yesu aende pale kibanda au bibi, haimaanishi hiyo ni kanisa.
Asante sana.
Azi tuko hapa
Lakini si unamfuata Bwana Yesu? Mpe mic. Si unamfuata Bwana Yesu?
kabisa.
Unampenda Bwana Yesu?
Eh.
Akilala unalala. Akiamka unaamuka. Unampenda Bwana Yesu? Utamruka Yesu saa hii, saa hii.
Saa hii ako mbinguni.
Ako mbinguni.
Eh.
Ubarikiwe sana. Mimi najua ako mbinguni.
Ako mbinguni.
Ako mbinguni, sawa?
Nikwambia saa hii akilala ama niamka sijui.
Hapa duniani kidogo tafadhali, Usirukeruke.
Eh.
Hapa duniani tuko hatuko?
Eh. Tuko.
Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, kanisa ilikuweko?
Eh. Kanisa. Labda nielezee vizuri.
Oh, nikuelezee vizuri.
Eh.
Na Yesu alikuwa anaabudu ama hakuwa anaabudu?
Yesu.
Alikuwa anaabudu Mungu ama hakuwa anaabudu Mungu?
Alikuwa anaabudu Mungu
Kama alikuwa anaabudu Mungu, alikuwa anaabudia barabarani au kwa nyumba?
mahali popote.
Mahali popote. Swali yako mpe mic yule. Mahali popote Bwana Yesu alikuwa anaabudu. Sawa ndugu yangu? 4:44 Luka.
4:44 Luka.
Twende baba.
Aya 4:44 mambo ni ya Luka inasema hivi.
Iseme baba.
Niko nayo mwalimu inasema basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi mpe mic.
Anayo
Biblia inatuambia Bwana Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya, sawa? Sinagogi ni nyumba, si nyumba?
Abbas, imeisha hii.
Sawa ndugu yangu? Alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya, sawa? Hapo hapo 16 baba.
4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Ndio. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mic.
Anayo
Ndugu yangu, tuliona aya ya kwanza Yesu anahubiri ndani ya masinagogi, sawa?
Kweli.
Ya Galilaya, sawa?
Sawa.
Tunaambiwa baada ya kutoka Galilaya akaenda Nazareti, mahali alipolelewa. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Wewe umelelewa Nairobi?
Bado.
Wapi?
Mishaki.
Gishagi. Yesu akaenda Gishagi ya kwao alipolelewa. Sawa ndugu yangu? Siku ya Sabato ni siku ya ibada au ni siku ya kulima?
Siku ya ibada.
Siku ya ibada kama ilivyokuwa kawaida ya Bwana Yesu, tunaambiwa akaingia katika wapi?
Sinagogi.
Unajua maana ya sinagogi?
Sinagogi ile kitu mimi nasikia nikaa ilikuwa kanisa pale walikuwa wanahubiria.
Oh, kumbe ilikuwa kanisa. Mimi sijui ilikuwa kanisa ama ilikuwa kibanda ya mama tilie, mimi sijui. Sawa ndugu yangu. Lakini msema kweli si tuko naye hapo. Biblia si ni msema kweli?
Nimesema kweli.
Mbona maneno magumu baba?
Tunasemaga sinagogi, ninyi mnasemaga mosquito. Na nilikwambia mara ya kwanza, hatuwezi sema mosquito, tunasemanga church.
Nyinyi mna ndugu yangu imesahau kusema kanisa. Hiyo Biblia imesahau kusema kanisa. Ndugu yangu, usifiche ukweli bana.
Sio?
Huwezi funika blanketi na hii jua. Sawa ndugu yangu. Biblia imetuambia nyinyi Waswahili msiwe na wasiwasi. Maana ya sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Wasao.
Msikiti wa Wayahudi. Sawa ndugu yangu. Yesu alikuwa Myahudi au alikuwa Mkamba, Mkikuyu, Mluya? Alikuwa kabila gani?
Jesus Myahudi.
Myahudi. Yesu Myahudi alipofika duniani akakuta Wayahudi wenzake wamejenga nini?
Asijui
Hiyo aya imetuambia Bwana Yesu anaenda wapi?
sinagogi.
Wayahudi. Yesu alipokuta Wayahudi wamejenga sinagogi, Yesu akaingia sinagogi. Waswahili wakatutafsiria wakatuambia sinagogi maana yake ni msikiti. Sawa ndugu yangu.
Ni kweli.
Yesu akiingia msikitini atakuwa na dini gani?
Muislamu.
Ni Muislamu. Na wewe kanisani unafanya biashara gani? Huko kanisani ndugu yangu unafanya kazi gani? Yesu yuko msikitini, wewe uko kanisani, mtakutana kweli? Kuna mahali mtakutania? Yesu yuko msikitini anahubiria Waislamu ndani ya msikiti, na wewe uko kanisani unapiga ngoma, mtakutania wapi?
Jesus yeye haukujia Catholic ama Islamu ama Hindu ama nani, kila mtu sababu alizaliwa na mimi ningezaliwa hapa Eastleigh ningekuwa Muislamu, ni kweli, lakini
Hey. Wacha kutudanganya ndugu yangu. Hey. Ungekuwa Muislamu. Hujazaliwa Isili, lakini Waislamu wako hapa na wanakuhubiria.
singekuwa natoka hapa niende huko sijui kilomita 20 kuomba, na nimeacha nini hapa.
Asante sana.
Unapata mafundisho pariko karibu. Same same hata Jesus palizaliwa palikuwa mosque, angeenda zunguka aende huko Roma.
Wako, mashallah. Jazakallahu khair. Sasa ndugu yangu, na hebu kaa na mic. Ukristo ilitoka wapi? Ili mimi nisipotee na wewe usipotee, tujifunze kwa Yesu. Ukristo ilitoka wapi?
Niambie.
Oh, hujui, mpe mic yule.
11:25 Matendo.
Haya 11:25 Matendo ni ya Mitume. Aya 25 inasema hivi: Kisha akatoka akaenda Tarso
Twende baba. Kisha akatoka, sikiza kwanza. Huyu ni Paulo anatoka anaenda Tarso. Twende baba.
kumtafuta Sauli.
Kuna implemento hapa. Twende baba.
Inaendelea na kusema, kisha akatoka akaenda Tarso, anayo
Hey! Kisha mpe maiki. Tunaambia kuna mtu akatoka Italy akaenda Tarso. Sawa ndugu yangu? Haya twende baba.
kumtafuta Sauli.
Kumtafuta Sauli.
Inaendelea na kusema hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha
akamleta Antiokia.
kumuona akamleta Antiokia.
Ikawa ni kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi
na wanafunzi waliitwa Kristo kwanza hapo Antiokia.
na wanafunzi. Wanafunzi waliitwa Kristo kwanza hapo Antiokia. Mpe maiki ndugu yangu.
Anayo
Kristo aliyeleta hapa duniani na kuwatangazia wanadamu ni Paulo. Baada ya Yesu kuondoka duniani miaka 14 ndio Paulo alileta uzushi. Sasa ndugu yangu, unataka kujua ukweli? Warumi 1:7. Paulo ni Mrumi na amekuja na dini ya Warumi. Warumi 1:7 baba.
Warumi
7.
1:7.
Twende baba.
Niko hapo mwalimu wangu. Warumi 1:7 inasema hivi:
Hey.
kwa wote walioko Rumi.
Mpe mic. Tunaambiwa kwa wote walioko wapi?
Rumi.
Rumi. Katoliki imetoka wapi? Hiyo kanisa yako imetoka wapi?
Imetoka wapi?
Hey. Baba Mtakatifu wako wapi?
Baba Mtakatifu hapo mbinguni.
Baba Mtakatifu wako mbinguni. Na yule anatawala Roma ni nani? Yule anatawala makanisa ya Katoliki anaitwaje?
Pope.
Pope. Sasa ndugu yangu, Pope yuko wapi? Vatican iko Kenya ama iko Rome? Vatican iko Kenya ama iko Italy?
Iko Kenya.
Iko wapi? Italy. Sikiza Paulo anatuambia nyinyi mlioko Warumi. Sikiza, imani ile unafata ni imani ya Warumi. Twende baba.
Inasema hivi: kwa wote walioko Rumi
Hey, kwa wote walioko Rumi,
wapendwao na Mungu.
mpe mic. Paulo anatuambia kwa wote walioko Rumi ndio Mungu anawapenda. Anasema wapendwao na Mungu. Sawa ndugu yangu? Kwani wewe Mwafrika Mungu hakupendi? Mimi Mwafrika Mungu anipendi?
Anakupenda.
Tumia chombo bana.
Anakupenda.
Sisi ni Waafrika, sisi wazungu. Sawa ndugu yangu?
Yeah?
Paulo anasema nyinyi mlioko Warumi wapendwao na nani?
Yeah. Yeah. Na Mungu.
Kwani Mungu ametuchukia sisi Waafrika?
Sisi wote ni wanyama, hata Mungu anapenda ile ng'ombe.
Asante sana. Twende baba, sisi Mungu si ng'ombe, sisi ni wanadamu. Twende baba.
Inaendelea na kusema walioitwa kuwa watakatifu.
Hey! Mpe mic. Ndugu yangu, walioitwa kuwa watakatifu, sawa? Baba Mtakatifu anatokanga wapi? Kama huyo Pope.
Baba Mtakatifu.
Pope anatokanga wapi?
Popo atokage Italy.
Anatokanga wapi?
Nchi yoyote.
Oh, sasa hii yuko wapi?
Nchi yoyote.
Wewe uliwahi kuona Mwafrika anaitwa Pope? Kaa na mic, wacha kuruka.
Sikuruka.
Kuna Mwafrika ulisikia anaitwa Pope?
Mwafrika hatujafikiwa. Hatuwezi chaguliwa sisi wote.
Hamjafikiwa na hamtafikiwa na hamtafikiwa.
Hatutafikiwa.
Mtafikiwa mwaka gani?
Si 2010 World Cup ilikuwa huko Afrika.
Tangu Ukristo ilianza ni miaka mingapi?
2010 si World Cup ilikuwa huko Afrika.
Nauliza hivi, tangu Ukristo ianze tuko miaka mingapi? Tuko miaka mingapi tangu Ukristo ianze? Tuko miaka mingapi?
2022.
Ni 2022. Mtafikiwa miaka 2000 inayokuja. Tuendelee maandiko baba.
Inaendelea na kusema Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu.
Hey! Mpe mic.
Anayo.
Paulo anawaambia Warumi, neema iwe kwenu na baraka itokaye kwa Mungu Baba yao. Sawa ndugu yangu? Iwe baraka umeambiwa na Paulo uko naye. Baraka wamepewa Warumi na imani wamepewa Warumi, na wao ndio wamepewa utakatifu. Wewe umepewa nini?
Sijapigiwa.
Hujafikiwa na utafikiwa. Twende baba.
Inaendelea na kusema na kwa Bwana Yesu Kristo.
Hey. Na kwa Bwana, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam.
Twende baba.
Inaendelea na kusema kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo.
Hey. Mpe mic. Mpe mic. Paulo anatuambia kwanza anamshukuru Mungu wake katika Yesu Kristo. Sawa ndugu yangu? Haya twende baba.
Inaendelea na kusema kwa ajili yenu nyote,
Kwa ajili yenu nyote nyinyi Warumi, kwa kuwa imani ya Warumi,
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
imani ya Warumi inahubiriwa katika dunia nzima. Ndio maana wewe ukawa Mkatoliki. Mpe mic.
Anayo.
Imani ile uko nayo ni imani ya Warumi, imeletwa na Paulo.
Si hivyo,
Kama sivyo, lete imani yako.
ni kama vile Waislamu wanaendanga Maka.
Hebu mpe mic. Wewe kaa na mic, acha kurukaruka. Mimi ndio natoa mic hapa, sio yule. Ndugu yangu, nipe aya moja kama vile Waislamu wanaenda Maka na nyinyi Wakristo mnaenda Roma.
Maka ni kaa Roma.
Ati nipe aya moja, Maka ni kama Roma.
Maka ni kaa Roma.
Just a single verse. Maka ni kama Roma. Nyinyi Wakristo mnaendanga Roma kweli?
Eh?
Mnaendanga Roma?
Wale wako na uwezo.
Wale wako na uwezo. Mbona hatujasikia wakitangazwa kwa vyombo vya habari? Waislamu ikifika wakati wa Ramadhani inatangazwa kwa vyombo vya habari dunia nzima. Ikifika wakati wa Hija inatangazwa kwa vyombo vya habari yote duniani. Mbona yenu hamaitangazi? Mnajificha kwa nini?
Ni venye uingiai kanisa. Kama ungekuwa unaingia ungejua.
Wapi? Vyombo vya habari ziko kanisani.
Sisi tunajuaga wakati wa kuenda.
Ndugu yangu Solomon, vyombo vya habari wanapatikana kanisani. Solomoni, hata nashangaa KTN kwani ni ya kanisa? Kaka, okoa maisha yako na moto wa jahannam. Okoa maisha yako na moto wa jahannam, ndugu yangu. Yesu si Mkristo, Yesu ni Muislamu. Yesu yuko msikitini, Musa yuko msikitini, manabii wote wako msikitini. Mpe maiki ile Qur'ani 2:213. Hakuna dini nyingine, dini ni Uislamu peke yake duniani. Qur'ani 2:213.
2:213 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Hey, iseme baba.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
Watu wote, mpe maiki.
Anayo.
Tunaambiwa watu wote walikuwa dini moja ya haki, sawa?
Yeah.
Hatujui ni watu ya sasa au wa zamani. Unajua Adam?
Jua.
Adam ni baba yetu, si baba yetu?
Right.
Tunaambiwa wakati wa Adamu wanadamu wote walikuwa na dini moja ya haki. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Wewe unajua hiyo dini moja ya haki na unasema ni ukweli?
Mimi sijui.
Hujui. Shuka baba chini.
Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyokuja nayo Nabii Adam.
kisha wakaitilafiana.
Kisha wanadamu
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki ili
ndio akawaletea vitabu, ndio baina yao
vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana, na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo.
katika yale yaliyohitilafiana, ndio ila waliopewa vitabu, kuna wale walipewa Zaburi, wengine wakapewa Taurati, wengine wakapewa Injili, wengine wakapewa Qur'ani, wakawa wanatofautiana kwa sababu hawakuamini maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna wale Qur'ani iliposhuka walisema ni hii historia ya watu ya zamani.
Wakamuasi Mwenyezi Mungu. Na kuna wale walipopata Taurati wakamuasi Mwenyezi Mungu, na kuna wale waliopewa Zaburi wakamuasi Mwenyezi Mungu, na baadhi yao wakamkubali Mwenyezi Mungu, na kuna wale waliopewa Injili wakakataa maneno ya Mwenyezi Mungu wengine, na wengine wakawafata mpaka leo nyinyi mko upotovuni. Mpe maiki
Anayo.
ndugu yangu. Tunaambiwa wakati wa Adamu watu walikuwa dini moja ya haki, sawa? Baadaye wanadamu kwa sababu ya matumbo zao wakahitilafiana wenyewe kwa wenyewe walipopewa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu? Baada ya wao kuhitilafiana, Mwenyezi Mungu aliwatuma manabii. Wewe unajua manabii ni kina nani?
Nabii najua Jesus.
Sio Awori, sio Awori. Sawa ndugu yangu? Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, Daudi ni mtume wa Mungu. Hao wote Mwenyezi Mungu aliwatuma baada ya wanadamu kuhitilafiana, kisha akawapatia vitabu. Musa alipewa Taurati ya kupewa.
Musa alipewa.
Yesu alipewa Injili ya kupewa.
Yesu alipewa.
Ama alipewa Biblia? Ndugu yangu, Yesu alipewa Injili hakupewa?
Yesu
Qur'ani 2:121 baba. Huyu jamaa na sita sita tu na anajua ukweli. Wa alaykum salam, mwalimu wangu karibu sana. Nafurahia baba nikikuona mwalimu wangu, mashallah. Karibu sana. Unaona hii product yako inafanya kazi baba. Qur'ani 2:121.
121 nasema hivi, inasema wale katika ahli kitabu
Wale ahlul kitab, wale katika ahlul kitab tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
kama ipasavyo kukisoma,
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kulitia lile.
wala kutoa hili na kutia lile.
Ndio hao
Hao kuamini hii Qur'ani
huamini hii Qur'ani.
wakasilimu.
Mpe maiki ndugu yangu.
Anayo.
Yesu alipewa hakupewa Injili?
alipewa.
Alipewa. Na Musa akapewa Taurati, sawa? Daudi akapewa Zaburi, sawa? Hizo vitabu zimeandikwa ndani ya Qur'ani. Kisha Qur'ani inatuambia wale waliopewa hizo vitabu vitatu wakisoma Qur'ani bila kupotoza tafsiri yake, kuweka hii na kulitoa lingine, wakikisoma hiyo kitabu cha Qur'ani vizuri, wanakuwa nini? Uko tayari kuwa Muislamu? Wewe si ulisoma Injili? Si ulisoma Injili? Uko tayari kuwa Muislamu? Usitafute dini nyingine ndugu yangu. Na nitakuonyesha kitabu imetuambia Adamu ndio alikuja na dini ya haki. Mpe maiki yule 3:19 moja kwa moja baba.
3:19 Alikarimu inasema
Naona vigogo wamefika.
3:19 inasema mwalimu wangu, bismillahir rahmanir rahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Bila shaka. Hey, mpe mic.
Anayo.
Tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Islam.
Uko tayari kufuata Uislamu ndugu yangu?
Baadaye sasa inaenda kazi.
Sio kazi utaenda tu. Uislamu haikuzuii kufanya kazi. Kulima utalima, kupalilia utapalilia. Sawa ndugu yangu? Uko tayari kuwa Muislamu, ufate dini ya haki ya Mwenyezi Mungu?
Kwanza nipate na nita.
3:85 baba.
3:85
Hiyo aya inakusindikiza. Tena baba.
inasema bismillahir rahmanir rahim, na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu anayo,
Hey. Ndio. Mpe maiki. Tunaambiwa kama unataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, sawa? Sijui utafurahishwa ama utalia. Lakini tunaambiwa na Mwenyezi Mungu kama tunataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, twende baba,
basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara Kubwa kabisa anayo.
basi haitakubaliwa kwake, na siku ya mwisho Mpe mic. Tunaambiwa na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake. Sawa ndugu yangu? Hiyo ni Qur'ani, sio Biblia. Sawa ndugu yangu?
Eh.
Ukitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu yako ya vichorochoroni, ukapanga panga mambo yako, ukasema mimi naabudu Mungu kwa pango, haikubaliki. Sawa ndugu yangu? Na siku ya mwisho unaambiwa unaenda katika hasara. Hapa duniani unataka hasara? Unataka hasara ndugu yangu?
Hasara gani?
Hasara ya kwenda motoni. Sikufichi.
Dini hakuna dini itaenda mbinguni.
Hakuna dini itaenda mbinguni.
Roho yako ni itakupeleka.
21 Timotheo, 26 Timotheo. Ati dini haipeleki mtu mbinguni.
Timotheo wa kwanza mwalimu
26 6 6 20. Mwalimu niko naye baba. Mwalimu wangu mashallah.
aya 6:20 Timotheo
Yeye ndiye aliniambia Biblia inafunguliwa hivi na inafungwa hivi. Wa alaikum salam baba.
inasema, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Allahu Akbar. Timotheo, ilinde hiyo amana. Maneno yasiyo ya dini,
yasiyo na maana.
mpe maiki. Tunaambiwa Timotheo ajiepushe maneno sawa yasiyo ya dini, sawa. Maneno yako sio kama sio ya dini hayana maana, sawa. Lazima uwe na dini ndio maneno yako iwe na nini?
Ati lazima uwe na dini.
Rudia andiko.
Inasema, Timotheo, ilinde hiyo amana.
Timotheo, mpe mic. Timotheo, ilinde hiyo amana. Wewe unajua maana ya amana?
Asijui.
Hujui.
Nielezee.
Hiyo mic umepewa ni amana kwako, kwa sio yako, ni yetu. Sawa ndugu yangu, hiyo mic tumekupatia na hiyo kiti umekalia sio yako, ni yetu.
Ni kweli.
Kwa hivyo kama uko nayo ni amana kwako. Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Timotheo anaambiwa, Timotheo, uilinde hiyo amana. Sawa ndugu yangu. Dini imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa wanadamu?
Dini kwa Mungu
Kwa Mungu. Kama inafika kwa wanadamu itakuwa ni amana, si amana?
ni amani.
Asante, twende baba.
Inaendelea na kusema, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Ndio. Yasiyo na maana.
yasiyo na maana, na mashindano ya elimu itwayo kwa uongo.
Mpe maiki. Mpe maiki. Twende baba. Ndugu yangu, tunaambiwa Timotheo, Timotheo ulinde hiyo amana na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Sawa ndugu yangu.
Kweli.
Hapa tunazungumza maneno ya dini, sawa?
Eh.
Tukienda kwa club tunajiepusha, club hatuingii. Sababu ni maneno ya wanadamu. Sawa ndugu yangu? Ama namna gani?
Teni mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara